Wamenizuia mimi nitoke nisiangalie nikiwa na mtoto. Mmoja wapo kanizuia mimi kwamba nisitoke nisione chochote kinachoendelea sebuleni. Naomba mtusaidie.
Unaweza ukasimulia hali ilikuwaje? Labda ulikuwa unasikia Mdude anasema nini ukiwa chumbani, akiwa anapigwa, anatamka nini au
Tulikuwa tunapiga kelele wote kuomba msaada, tunaomba tusaidie, lakini wanapovunja mlango tukawa tunapiga kelele, wakaingia ndani na kumchukua yeye, wakisema sisi ni mapolisi tuna shida na Mdude tu. Katika mmoja wao ndo akanizuia mimi kwamba nisitoke nisiangalie anapopigwa kwamba ni polisi.
Ya Mdude alivyokuwa sebuleni alikuwa anatamka nini?
Alikuwa anaomba tu msaada, tusaidie,
Kauli gani ilikuwa inatamkwa?
tusaidie, tunakufa. Basi ndio hicho alichokuwa anaongea.
Baada ya muda gani ukawasikia kimya?
Kama dakika moja nikakuta kupo kimya. Ndio huyo aliyenifuata mimi kunizuia nisitoke, akawa anaondoka.
Kwa jina naitwa Stella Mgogo, mimi ni balozi shina namba 8. Kwa kweli usiku tulipolala nilisikia mlango unagongwa. Baada ya kutoka nikakuta kelele, mama twende kwenye tukio. Kweli baada ya kufika hapa, hatujafika kwenye tukio, tuko barabarani kule nikaona damu. Mama usikanyage hapa kuna damu. Damu zimetoka kule barabarani mpaka hapa uwanjani mpaka ndani. Kumuuliza mke wa Mdude, anasema kwa kweli mimi nilikuwa huko ndani nilikuwa naenda kujisaidia. Nilisikia pikipiki inapita. Sasa nilikuwa najiuliza hii pikipiki inaenda wapi? Baada ya muda nikasikia gari inalia. Baada hapo wakafungua geti pale wakawa wameingia. Kufika huko ndani kwao wakawa wamebomoa mlango wa chuma. Kubomoa wakabomoa tena mlango wa mbao. Kuna milango miwili wakabomoa wakaingia ndani. Kuingia kule ndani wakaingia mpaka kule chumbani. Ndio mke wa Mdude anaeleza. Kufika kule ndani wakawa wamemvuta huyo Mdude. Mke akamwambia kaa huko huko, askari mmoja akamwambia, akamshikia nyundo kwamba we baki huko huko. Sasa huyu Mdude aliyomvutia sebleni, kwa kweli yeye kwa sauti ya mwisho alisema kwamba naomba mnisaidie. Ndio ilikuwa sauti yake ya mwisho, naomba mnisaidie. Baadaye kuna kitu kizito kilimpiga mpu. Kilivyompiga pale basi sauti yake haikutokeza tena. Kwa hiyo pale ndio alipoanza kumvuta sasa, na damu zile zimetoka pale sebleni zimechilizika, sauti haikutoka tena mpaka kule walipoendelea kupotea naye. Na muda wa tukio ulikuwa ni muda mfupi tu.